Hawa wawili wanadanganyana. Hawa watu wawili wanadanganyana.
Oh my God! Wow!
I am like a crocodile in the water.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa.
Tumeshangaa sana. Haki ya Mungu ni mambo gani?
Babe, kwani ulikuwa unaningoja? Hope uko poa.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa na akina Alan, si ndio? Niangalia nikikuongelesha, ulikuwa na akina Alan. Nilikuambia nini kuhusu Alan? Mtu ana kazi unaenda na yeye wapi? How do you expect to feed me? Nini nakusumbuanga wewe?
Mtu hawezi enda kuwatch game. Si nilikuwa game. Ah. Kidogo. Kidogo kidogo kidogo. Ah, kumbe ni wewe.
Ai, jo nini jo buda. Ai, niaje?
Ah, poa poa poa.
Ai, siku mingi, siku mingi.
Kumbe ni wewe. Mimi nashinda nani ananigongea mlango saa hizi?
Wewe hutaki kufungua, kwani ulikuwa unafanya? Na mimi niko mtaa mtaa tu kwanza naisikia nataka maji.
Ah, maji maji. Ngoja kidogo.
Nataka maji.
Maji.
Eh.
Wacha nikuletee, wacha nikuletee maji.
Si ni maji iko hapa.
Ah, hapo imeisha. Acha nikuletee.
Meisha aje? Leta maji.
Kidogo kidogo inakuja.
Naisikiwa hapa. Najua
Lakini mimi unaona leo ifika saa 10 mimi naongea na Mungu.
Unaongea na Mungu leo?
Eh.
Aje?
Aje sasa aje.
Si niko na namba yake?
Ai, Mungu naongea tu na yeye na maombi.
Walai.
Hapana, mimi Mungu ako na simu.
Ako na simu? Ai.
Sio lazima uende ati uombe ndio uongee na Mungu.
Ako na simu?
Si niko na namba yake?
Wewe zako ni kazi zimeshika.
Hapana, haijashika. Namba ya Mungu hainanga 07.
Inaanza na ngapi?
Namba ya Mungu inanga 07.
Inaanza na ngapi?
Inaanza na Y222.
Y222.
Eh,
Mbona?
Hiyo sio namba, hiyo sio namba, hiyo sio namba.
hiyo ndio namba ya Mungu.
Mbona?
Y22.
Y222.
Mbona sasa iko hivyo?
Iko hivyo. Unajua Mungu anakuanga na siri.
Ai. Na?
Ati ana na nini?
Mungu anakuanga na siri sana.
Siri, oh siri ya eh.
Ndio maana hiyo namba yake ameiweka ya siri.
Ya oh.
Inakuanga ya siri.
Haifai kusema.
Hiyo ni ukweli.
Haifai kusema.
Eh? Hiyo hapo wenyewe nimekubaliana na wewe.
Sasa tutampigia tumwambiaje? Unajua pia mimi niko na maombi.
Sasa kama wewe unataka kuongea na Mungu, mimi nitampigia nimwambie hivi. Mungu, tumechozwa na hii dunia. Ndio tunaishi kwa dunia na hii dunia iko ndani yetu.
Na uchumi uko juu. Si alisema atatukujia na hatujui ile siku atakuja. Sasa sisi tutajifanya wezi.
Si ndiye alisema atakuja kama mwizi.
Ndio maana alisema atakuja kama mwizi.
Sasa si hatuwezi jifanya wezi.
Sasa sisi tutajifanya wezi ndio akuje.
Ndo akikuja tukue.
Tukiwe wezi sasa, tukiwe pamoja na yeye. Ndio twende mbinguni.
Hey! Tutakuwa pamoja na yeye. Tumsaidie kazi.
Unajua yeye atakuja kama mwizi. Sisi tujifanye mwenzi, tumsaidie kazi.
Tumsaidie kazi.
Ndio twende na yeye mbinguni.
Wallahi.
Wajinga waache kwa hii dunia, wasumbukie huko.
Kweli wewe unyoangi uko na akili.
Mimi siwezi nyoa.
Huyu jamaa anafikiria. Umeona hiyo ni point?
Unafikiria? Unafikiria sana.
Mimi siwezi nyoa.
Pia akili yako inabidi ufiche.
Ndio maana unaonanga naificha hivyo.
Yeah. Najua mtu hawezi jua kama unafikirianga wewe uko na akili hivyo.
Mimi niko na akili mingi sana. Hata initoshi. Nataka ningawie mtu.
Wewe yako kuna watu inatakana ugawie.
Wewe unaitaka?
Mimi sitakuwa nanyoa kuanzia saa hii.
Usiku unanyoa. Usiku unanyoa. Ndio maana unaonanga ati mtu anatumia simu. Kwa kitambo simu hazikuwa. Wewe uko na simu, uko na simu, unatumia ya nini?
Kama mimi niko nayo. Sikuongea na watu.
Kuongea na watu. Si kitambo walikuwa wanaongea na watu wana simu.
Yenyewe.
Mbona simu iko?
Sasa nikuulize saa hii. Kwa nini mtu anaendanga shule?
Si ni kusoma.
Sikusoma pata elimu.
Upate elimu. Na unajua kama wewe si mjinga hufai kuenda shule. Shule inaendanga wajinga.
Enyewe.
Hizi vitu ungekuwa unaandika.
Sio hata nimechanganyikiwa bwana.